Jina naitwa Mariam Silas Haji, niligombea ubunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Ziara yetu ya leo kuhusu akina mama wa UWT na wengine pia ambao tumepewa kadi ili tuweze kuwaingiza na kupata maendeleo kwa kina mama, ambapo ukimkomboa mwanamke umekomboa taifa zima. Ziara ya madiwani ni nzuri na imeweza kuwaelimisha wakina mama katika mbinu mbalimbali za maendeleo kupitia mikopo. Mikopo hiyo itaweza kuwasaidia kujikomoa kimaisha wao na familia zao. Na pia diwani wetu ulio wa kata yetu ya Kunduchi ameweza kueleza miundombinu ambayo tutaipata katika kata yetu ni mizuri zaidi, itaweza kuendeleza maendeleo ya kata yetu na sehemu zote za mitaa tunaoishi. Kupitia kikao cha leo kimetupa matumaini makubwa sisi sote viongozi na wakina mama waliokuja, ambao imeweza kutupanga vizuri. Wakina mama nao wameweza kujipanga vizuri kwamba kujua kitu gani kinaendelea, maanake kukaa kimya bila kitu kujua kitu gani kinakuwepo, ina maana kwamba hakuna maendeleo, hakuna kitu chochote kitakachoweza kumpa matumaini mwanamke aweze kuwa juu zaidi na kujithamanisha, akajiproud kwamba mimi ni mwanamke ninaweza. Na pia kuhusu mama yetu Mama Samia Suluhu, kwa sasa, kwa serikali ya sasa anajitahidi sana. Wanawake tuko juu na sisi hatuwezi kumwangusha, tuko naye pamoja kujenga nchi yetu, maana sisi wanawake ndio tunaongoza familia na nchi haiwezi kutushinda kuiongoza. Tuko vizuri na Mungu anatusimamia. Kama tunaweza kulea watoto watano sita wakasoma, wengine wakawa madokta, wengine wakawa mashehe, wachungaji, basi nchi iko vizuri. Mama ni kipaumbele, apewe kipaumbele. Na Mama Samia anasema 2005 lazima mwanamke aongoze. Hilo ni sahihi, maana tuko juu.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliweza kuwasilisha hotuba yake katika Baraza la Umoja wa Mataifa kama mwanamke wa kwanza Tanzania. Labda kwa hotuba ambayo mama aliwasilisha, maoni yako, wito wako ukoje kwa mwanamama huyu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli kwa hotuba yake namuona ni mama jasiri, anayejiamini na anayependa watu na mwenye hofu na Mungu.
Rai yako katika kuhakikisha mama anafanikiwa kimkakati zaidi katika kudhibiti maradhi ya corona, labda pia unashauri nini hapo?
Amefanya kitu cha sahihi, watu watumie dawa, wachome sindano, wafuate sheria, wavae barakoa, wawe makini. Ni kitu sahihi, kwa sababu sisi wamama, mtoto anavyoweza kuumwa, kwa mfano kwa mtoto pia unaweza kuambiwa dawa hii inapona na ukafanya uchunguzi, huwezi kumpa mtoto wako sumu. Unasema nitakapompa mtoto sumu sina mtoto. Baba anaweza akaoa akapata mtoto mwingine, lakini mama anakumbatia familia. Sidhani kwamba Mama Samia anaweza kwenda kinyume akaweza kuwamaliza watoto wake. Sisi ni kama watoto wake.
2025 Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ametangaza nia yake ya kuwania tena nafasi ya urais. Labda rai yako ikoje kwa Mheshimiwa Rais na wanachama ndani ya chama kiujumla?
Kwa kweli hilo iko ni kitu kizuri. Anaonekana ni mama ambaye anajiamini kwamba Mungu ndio aliyempangia iwe hivyo. Kwa hiyo anatuthibitishia kwamba hayo anayoyafanya ataendelea kuyafanya zaidi, aweze kupewa nafasi hiyo, aweze kufanya ambaye ya kwake haya anaendeleza, lakini aje anafanya zaidi ya kwake, tuzidi kuona matunda yake mazuri ya nchi hii Tanzania.
Maoni yako ikoje kwa wananchi na hususan kina mama katika kuhakikisha kwamba fursa za uwekezaji mnatumia ipasavyo?
Fursa za uwekezaji kwa maoni yangu kwamba zinaleta maendeleo, nchi yetu inakuwa na maendeleo. Na wanasema Waswahili wanasema mkikaa wote pamoja mnafanana hamwezi kufanya kitu. Lakini Tunapokutana na watu wengine wa nchi mbalimbali tunapata idea nzuri kwamba kumbe hiki mimi naweza kufanya hivi. Kama anavyosema Rais wetu Kikwete, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Tunajifunza pia kutoka kwa wenzetu, ingawa wanawekeza, na pia vijana wetu watapata kazi, nchi yetu itakuwa na maendeleo.
Asante sana.